A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa video zetu hapa Abjad Academy Online. Leo tumekutana kuendeleza darasa letu la somo la nahwu katika kitabu tunachokitumia kiitwacho Matnul Ajurumia, kilichoandikwa na mwanachuoni Abu Abdillah Muhammad bin Muhammad As-Sanhaji rahimahullahu ta'ala. Katika posti iliyopita tuliposti alama za kutambua nasbi. Leo tunaangalia alama za kutambua khafdhi. Tukasema khafdhi maana yake kinahau ni kuweka alama ya kasra katika neno au ni kuweka mwakilishi wake au naibu wake. Hiyo ndiyo khafdhi. Sasa mtunzi leo anatuambiaje katika alama hii? Bismillah. Anasema walil khafdhi thalathu alamatin, na khafdhi ina alama tatu. Na khafdhi ina alama tatu. Alama ya mwanzo ni alkasratu, yani huyu katika kuandika katika kutype hichi kitabu, badala hii neno alkhafdhi kuliweka juu alafu nije kasra alyau walfatha, yeye ametanguliza hii. Kwa hiyo ni nasema ni makosa ya kutaipu, sawa eh? Kwa hiyo baada ya hapo walilkhafdhi thalathu alamatin, maneno yanayofuata yatakuwa yawe haya hapa juu. Kwa hiyo ni alkasratu, ya kwanza ni kasra, kisha alyau ya pili ni ye, na ya tatu ni alfathatu. Sasa twende kuchambua moja moja. Anasema fa amma alkasratu, ama alama ya kasra, fatakunu alamatan lilkhafdhi, itakuwa ni alama ya khafdhi fi thalathati mawadhi'a, katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni ipi? Anasema fil ismil mufradil munsarifi. Fil ismil mufradil munsarifi. Hapa kuna kitu kimeongezeka, almunsarifi, katika jina pweke lenye kukubali kuswarifika ndio linaingia kasra. Jina ambalo halikubali kuswarifika haliingiwi na kasra. Kuswarifika ni nini? Kuswarifika ni jina kukubali kubadilika badilika hali zote tatu: kukubali alama ya rafu, kukubali alama ya nasbi, kukubali alama ya khafdhi, kwa maana kukubali dhamma, kukubali kasra, kukubali dhamma. Hali hizi tatu zote zikikubalika, jina hilo tunaita ni al-ismul munsarif. Narudia tena, maana ya kuswarifika, maana yake ni alama tatu ziwe zinakubali katika jina hilo, kama vile Muhammadun, dhamma hapo imekubali, Muhammadin kasra hapo inakubali, na Muhammadan hapo fatha inakubali. Kwa hiyo Muhammadun ni al-ismul munsarifu, ni jina lenye kuswarifika, sawa eh? Na jina lisilosarifika ni jina ambalo halikubali alama zote tatu kuingia hapo, halikubali. Linakubali alama mbili, moja haikubali, tutakuja kuona huko chini. Kwa hiyo hapa akisema fil ismi mufradil munsarifi, katika jina pweke lenye kuswarifika, anamaanisha ni jina liwe katika singular form, lakini liwe linakubali alama zote tatu kugeuzika geuzika katika jina hilo. Kwa hapo ndo kasra itatumika kwa kusema dakhaltu ala Muhammadin au kharajtu min albaiti ti, sawa, au ghabatu arnabi. Kwa hiyo hayo ni majina ambayo yanakubali kuswarifika moja kwa moja.
Lakini sehemu nyingine ni wa jam'i taksiri almunsarifi, vile vile na jam'u taksir, jina ambalo liko katika plural form, lakini nalo pia linakubali kusarifika mwanzo mwisho, kwa sababu zipo plural form jam'u taksir ambazo hazikubali kusarifika. Kwa hiyo hapa tunazungumzia zile ambazo zinakubali kusarifika. Sawa, sallamtu ala rijali, sawa sawa, sallamtu ala rijali au kharaju min buyutihim, min buyuti, kharaju min albuyuti, albuyuti. Tumefahamiana eh? Na yapo majina ambayo hayakubali kusarifika na tumeyaeleza hapo nyuma na tutakuja kuja kuyaona huko mbele insha Allahu taala. Lakini pia wa fi jam'i almuannathi salimi, na kasra vile vile inaingia katika jina lenye kutafsiri wingi wa wanawake. Ndio yale tumesema kule ambapo kasra hiyo hiyo ilitumika kama alama ya nasbi, kwa sababu jina hili halikubali kupata fatha, halikubali. Muslimatin, hata siku moja hakutaandikwa muslimata, sawa eh? Hakutaandikwa qanitata, la, sawa, taibata, la, lakini muslimatin, qanitatin, taibatin. Ikiingwa na alifu na lamu itakuwa almuslimati, almu'minati, alqanitati, attaibati. Yanakubali kasra tu. Sasa kasra hii hii inatumika kama sehemu ya kunasibisha, na kasra hii hii itatumika kama alama ya khafdhi katika kundi katika jina lenye kutafsirika kama kundi la wanawake. Tumefahamiana vizuri. Tukitoka hapo tunasema wa amal ya'u, na ama ye, sawa, nayo fatakunu alamatan lilkhafdhi, itakuwa ni alama ya khafdhi fi thalathati mawadhi, sehemu tatu. Yeye itakwenda kutumika sehemu tatu. Sehemu ya mwanzo ni fil asma'il khamsati, ni katika yale majina matano: abuka, akhuka, hamuka, fuka, dhu mali. Kwa hiyo abu, akhu, sawa hamu, fu, dhu, hapo katika rafu kwa sababu amebeba wao. Lakini yalipoingia alifu yalikuwa katika nasbi: abaka, akhaka, hamaka, faka, dha mali. Sasa hivi anaingiwa na ye, yanakuwa ni sehemu ya khafdhi. Tutasema abika, tutasema akhika, tutasema hamika, tutasema fika na tutasema dhi mali. Kwa hiyo abi, akhi, hami, fi, dhi, haya yote ni majina ambayo yapo katika hali ya khafdhi kwa sababu ya kukubali kwake kuibeba hii ye. Kisha wafi tathniyati wal jam'i, pale tulisoma kwamba ye katika majina yenye kutambulisha uwiliwili yanatumika kama alama ya nasbi, lakini hapo hapo ye hiyo hiyo tena itatumika kama khafdhi, kama naibu wa kasra. Kwa tukisema baitaini, baitaini, hiyo baitaini kwa kubeba kwake hiyo ye bai tai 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 tai, hiyo ye ni alama ya nasbi, kwa maana ni naibu wa fatha, lakini vile vile hiyo ye hapo ni alama ya khafdh, kwa maana ni naibu wa kasra. Itategemea sasa ametendeshwa kazi na kitu gani. Mfano, raaitu rajulaini, raaitu rajulaini, hapo rajulaini atakuwa ni mansubun bilyai, kwa sababu yeye ni mafuulun bihi, kwa maana ni mtendwa.
Lakini sallamtu ala rajulaini, hapo rajulaini atakuwa kwa sehemu ya nini? Ya jari, kwa maana ya kwamba amekokotwa na ala, kwa hiyo ni ismul majrur bi ala, kwa hiyo iko sehemu ya kujururishwa. Kwa alyau hiyo ni naibu wa kasra. Hapa raaitu rajulaini, alyau hapo ni naibu wa fatha. Na jamu vile vile pia, mfano muslimina, musallina, raaitu muslimina, raaitu muslimina, muslimi hapo ni sehemu ya nasb. Lakini ukisema sallamtu ala muslimina, ala muslimina, mi mi mi, hiyo ye hapo ni sehemu ya jar, kwa maana ya kwamba ni naibu wa kasra. Tumalizie hichi hapa cha mwisho, wa amma alfatha, na ama alama ya fatha, fatakunu alamatan lilkhafdhi, itakuwa ni alama ya khafdhi, kwa maana kwamba ni naibu wa kasra. Fil ismi alladhi la yansarifu, katika jina ambalo halikubali kubadilishwa badilishwa na haraka zote tatu. Kama vile tumesema kuna dhamma, kuna fatha, kuna kasra. Jina ambalo linakubali mwisho wake kuingiwa na hizi alama zote tatu, jina ile tunasema ni al-ismu al-munsarif. Lakini jina ambalo halikubali kubeba alama hizi zote tatu, jina hilo tunasema ni ghairul munsarif, yani la yansarif, halisarifiki, jina hilo halibadiliki badiliki. Mfano neno Ahmadu, hauwezi ukasema sallamtu ala Ahmadi, la, hilo ni kosa. Lazima useme sallamtu ala Ahmada. Hiyo Ahmada, hiyo fatha itasomeka kama ndiyo alama naibu wa nini, wa kasra, kwa sababu jina halikubali kubeba kasra, mwisho wake ni fatha. Au tukasema Umaru, Umaru haikubali kubeba kasra, kwa utasema sallamtu ala Umara, sio sallamtu ala Umari. Au sallamtu ala Talhata, na sio sallamtu ala Talhati. Au sallamtu ala Fatimata, na sio sallamtu ala Fatimati. Hapo kasra hazikubali kwenye majina hayo, kwa sababu hayo ni majina ambayo hayaswarifiki. Mpaka hapo kwa leo tutatia nanga insha Allahu taala. Kama hauja subscribe, subscribe sasa na ugusa na makengele ili tukiposti darasa nyingine ziweze kukufikia kwa wakati. Karibu sana Abjad Academy Online, ulikuwa nami Ustadh Baqir Uthman. Ma'asalam.